Ulawiti wa wavulana kwa mara nyingine umetajwa kukithiri nchini, wito ukitolewa kwa jamii kuvunja ukimya na kukabiliana na dhana ya aibu na mitazamo ya kitamaduni inayozua wahanga kujitokeza. Wadau wa haki za watoto wanasema kupuuza tatizo hili kunaathiri kwa kiasi kikubwa maendeleo ya jamii, huku visa vingi vikiripotiwa kutokea ndani ya mazingira ya nyumbani. Wakizungumza katika kaunti ya Kilifi, washikadau hao wakiongozwa na shirika la Undugu Society of Kenya wamejitokeza katika mapambano haya kwa kutoa elimu, msaada wa kisaikolojia na kuhamasisha jamii kulinda haki za wavulana. Vilevile wadau wamesisitiza umuhimu wa familia na jamii kushiriki kikamilifu katika kukomesha ukatili huu.
Wale wenye mambo waona wanavyoandika forms of somo.
Kenyan government recognized the Blue Umbrella Day, April 16th, as a day that we must remind each other of the sexual and gender-based violence that is faced by the boy child. Two, it is to enable us put in place systems where we can collect the right data that then brings out the interventions that are supposed to help the boy child deal with this kind of menace. Number three is to have policy conversations, saying that while the law is progressive, much more needs to be done, and that much more then needs to focus on how the boy child needs to be protected.
Watu waweze kupaza sauti, waachane na mambo ya kuweka vijana sauti zao ziwe chini. Tuweze kuongea kama kuna manyanyaso ama unyanyapaa, dhulma zozote ya mtoto wa kiume lazima isikike.
Break the silence, protect boys, and strengthen families. We believe that if we do strengthen families, then we are able to actually put a safety net for boys, that they are able to feel protected, to have a growth that is more favorable to the child in the environment that they are in, but to also be supported in the event that there are abuses or in the event that the sexual exploitation happen.